Fanning the spiritual fire for revival. So my work is to introduce it. Pastor will come and continue from there. So fanning the spiritual fire for revival, which comes from 2 Timothy, chapter 1, from verse 6. So what is revival? Revival means to restore, a restoration of spiritual life, passion, and obedience to God. It is a restoration of spiritual life, passion, and obedience to God. That is revival. So we can look back and see, because we are saying that this year is the year of fanning our spiritual what? Revival. Fire of revival. Bwana asifiwe. Tunajiuliza, we know of the many revival moments that happened. One that happened in 1930 to 1960, yenye tunaitaga East Africa Revival, that started in Rwanda, ikaenda Uganda, then ikaenda to the East Africa, where there was a revival of the word spread in East Africa. Then there is the revival that we call the Aladura revival, that is in the early 90s. Ilianza Nigeria and later spread in West Africa. And Aladura means people of prayer. So walikuwa ni revival ambayo ilileta maombi, mambo ya kuomba, mambo ya intercessory katika Nigeria. And the people wakawa wamevutiwa sana katika kanisa because of the many miracles and healing that took place. So Christ was established, ama Christ was glorified, ama watu wengi walikuja katika kanisa kupitia hiyo revival because they could see what is happening, the miracles, the healing. Bwana asifiwe. And that is what we are proclaiming even as God's Able Divine Church. Ya kwamba mwaka huu tuta experience miracles, healing and signs and wonders. Bwana asifiwe. Na kupitia hayo hautakosa watu wawili watatu wataingia katika hii kanisa. Bwana asifiwe. So we are praying that this year be a year of revival as a church, ya kwamba tutaenda ama tutatembelea katika mwongozo ama muondoko wa miujiza na uponyaji. Bwana asifiwe. So tunasema ya kwamba our theme of the year ama our word of the year of fanning the spiritual fire for revival, we have said ya kwamba inatoka katika 2 Timothy chapter 1 verse 6. Na inasema aje? For this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying of my hands. Ya kwamba for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying of hands. Paul alikuwa anaandikia kanisa wakati ilikuwa under pressure and under fear. Ndio hii wakati ambapo anaandika haya maneno. Na the church was going under a lot of threat, na ilikuwa imegandamizwa kanisa. Na wakati huo anawaambia kwamba I remind you to fan into flame the gift that ya kwamba Mungu amewapea kupitia kwa kuwawekelea mikono. Badala ya, yaani aliwaambia wafan kenye wako nayo, instead of telling them to seek something new, he told them ya kwamba what you have is what you are supposed to fan. Ile ambayo Mungu amekuweka ndani yako, ameweka ndani yako, ndio unastahili uichochee ili ikaweza kuleta revival katika maisha yako. Bwana asifiwe. So hata saa hii wakati huu kanisa ilivyo, as we say, na venye tumekuwa tukisema ya kwamba tunaingia katika mwondoko wa revival, hakuna kitu kipya kitakuja. Bwana asifiwe. There is nothing new that is coming. It is what that God has already given us that we are supposed to fan ama to stir up so that the flame of the spiritual flame may, yani flame ziweze kutoka and revival ikaweza kuchipuka ndani yetu. Bwana asifiwe. So we are saying ya kwamba Revival does not start with something external. Revival does not start with something external. It begins by awakening and realizing what God has given you. Kama ni kipawa umepewa ya kusifu, realize that gift and fan it to flame this year. Usilalie hiyo kipawa ambao Mungu amekupa huu mwaka. Wewe utachochea moto wako wa kuimba, utachochea moto wako wa kupea watu himizo, utachochea moto wako wa maombi, utachochea moto wako wa katika huduma ya the ministry. There is the ministry of compassion. Na wakati tutapokuwa tukichochea hiyo moto itakapo paa ama moto hiyo itakapokuwa ikiwaka, then the revival begins. Bwana asifiwe. So hakuna kitu kipya kitakuja. There is no new flames of fire that is coming. You already have the fire in you. Ignite it. Bwana asifiwe. Jua venye utaichochea. Sijui ama ni kama we ni mwimbaji ama ni vocals utasharpen more this year. I don't know what you'll do. If you are an instrumentist ama mtu wa kupiga vyombo, sijui ama utaenda kufanya practice more. Kama we ni mtu wa nyimbo, sijui ama utasikiza Mungu sana zaidi mwaka so that utoe nyimbo mingi ambazo zinatoka kwa Mungu. It is up to you. Bwana asifiwe. Maana kenye Mungu amekupea ndio unastahili kuchochea katikati ya maisha yako. So we say ya kwamba revival requires personal responsibility. Ya kwamba revival requires personal responsibility. Na tunaiona wapi? Wakati Paul anaambia kanisa ya kwamba for this reason I remind you, ya kwamba nawakumbusha wewe, nakukumbusha wewe. Sema nakumbushwa mimi. Nakumbushwa mimi nikiwa Joyce. Nakumbushwa mimi nikiwa Joyce. Good. I remind you to fan into flame. Fire does not maintain itself. If unattended, it dies. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunakumbushwa tukaweza kuchochea moto ulio ndani yetu, maana moto haukawezi ukawaka tu peke yake. Ni lazima kuwe kuna mtu anafanya nini? Arakomania ngũ handũ. Mwathani agocwo. Sisi wote tumetoka ushago. Si kuna ile unashinda tulikuwa tunachukia sana kuambiwa wewe ndio unawakishia githeri leo because unataka kwenda kucheza but umeachiwa responsibility ya kufanya nini? Ya kuweka kuni githeri madhe akuta imefanya nini? Imechemka. Na ikikosa kuchemka ilikuwa inafanya nini? Inadhata. After kudhata inakuwa ni nini tena? After kudhata ni vita. Bwana asifiwe. After githeri kudhata ni nini? Ni vita. So haukuwa unakomania hata kwa sababu unataka iive, ni kwa sababu unataka kuavoid nini? Ile vita ambayo unajua utakutana nayo jioni mama yako akitoka kibarua. Bwana asifiwe. So you see, so that means ya kwamba when that fire burns, that means there are things that will not be cooked well. Bwana asifiwe. There will not be revival. When unapokosa kuchochea ama kukatanisha kuni za moto wa revival ama ufufio ndani yako, unakuta ya kwamba what God made you to be inakosa kufikia. Bwana asifiwe. If God made you to become a great minister, wakati unapokataa kuchochea ama kuweka fan huyo moto to stir up that fire into flame, then that gift that God has given you inakosa kuweza kufika katika kikomo na inakufa ama inadhata kabla iive ama ikue. Bwana asifiwe. So that means ya kwamba it is my personal responsibility kuchochea moto katika kipawa ambacho Mungu amenipea. Bwana asifiwe. Huu mwaka weka ndani yako ya kwamba si Si kazi ya pasta kunikumbusha kusoma Biblia. Si kazi ya pasta kunikumbusha mambo ya maombi na maombezi huu mwaka, maana mimi ndiye nayestahili kuchochea kipawa ambacho Mungu amenipa ndani yangu. Bwana asifiwe. Maana spiritual growth and revivals requires intentional effort. Bwana asifiwe. Guti mundu wendete fasting. Bwana asifiwe. Nani anapenda kusikia mwili uchungu? Hakuna. But we put our body under pressure. Unasikianga siku ya kwanza unasikia mpaka kizunguzungu. Siku ya pili unasikia nisipokula, mi nitakufa. But why do you put your body under that much straining? Because there is a fire that you want to fan into flame. Bwana asifiwe. Kuna moto nataka kuchochea ndani yako because you know what God has deposited in you. Bwana asifiwe. You become intentional with what God has given you. You become intentional ya kwamba hii mwaka nitatoa nyimbo 5. Hii mwaka nitakuwa mpiga gita, ya kwamba nitaanza kuitwa katika mikutano mikubwa. Bwana asifiwe. Ya kwamba hii mwaka nitahubiri neno ya kwamba even people of other nations watabidi wanisikize. Bwana asifiwe. So it is intentional. It is you who decides. Bwana asifiwe. Ni wewe utaamua ndani yako ya kwamba what God has deposited in me, I will fan it. Whether watu wanikanyange, whether waniongelee vibaya, whether wanifanyishe nini, this year I'm intentional of growing what God has put in me. Bwana asifiwe. It is not about ya kwamba nimezungushwa na watu. It is not about ya kwamba watu wamekubaliana na kile ambacho Mungu ameniwekea. Like the blind man, hata kama walikuwa wanamwambia nyamaza, nyamaza, bado aliendelea kushout na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Bwana asifiwe. It is not, hata wao walikuwa na shida ukimwambia nyamaza, keep quiet, you are making noise to us, you are making noise to us. Wewe endelea. Pengine sauti haijakuwa sharp. I don't know why I'm more about the singers. Maybe sauti bado haijakuwa sharp, but ndani yako wewe unajua ya kwamba mimi ni mwimbaji. Waseme ninapiga kelele ninaposhika mic. Waseme ya kwamba sina sauti nyororo. All I know is that I have a gift in me that is called the singing for the Lord. Bwana asifiwe. Keep on fanning the flame. Keep on fanning it until you have that sauti ya kwamba tutakuwa tunanyamaza kusikiza nyimbo zako, ya kwamba nyimbo zako zitakuwa zinatumika wakati wa revival, watu wanaposikiza wanaweza kupona na kusikia na kupata miujiza. Bwana asifiwe. So it is you who will be intentional and put that effort. Bwana asifiwe. Walio shule, ambao wanarudi shule, ni wewe utahakikisha, si mimi nitakusomea, si mzazi wako atakusomea. If there is a degree you want to pursue this year, if there is a course you want to pursue this year, it is you who will be intentional about it and put effort in it. Mpaka hiyo moto tuione, tuseme ya kwamba na no ugaga she'll be a great fashion designer. Na no ugaga he will own companies. Na no ugaga he was saying ama she was saying ya kwamba kuna siku mtaniangalilia katika international televisions. Wacha tubaki, tupe hiyo nafasi ya kubaki kusema alikuwa tu anasema. Alikuwa tu anasema. But it is because of the effort that you have put behind the curtains. It is the decisions that you made. You made it your personal responsibility, not your parents' responsibility, not your spouse's responsibility to fan the gift that God has given you. Bwana asifiwe. That being said, tunapata kuona ya kwamba the fire is God given and not man given. Ya kwamba moto huu ambao tunasema ni Mungu anapeana, sio mwanadamu. Bwana asifiwe.
We go back to 2 Timothy. Inasema yaje? For this reason I remind you to fan into flame. Hiyo tumedeal nayo. The gift of God which is in you. The gift of God which is in you. Sema, the gift of God which is in me. Ta wĩthuthurie thaa ici o ndagĩka ĩmwe tu, ta wĩyũrie ũũ nĩkĩ Ngai ehete. Tumeimbishwa wimbo yenye tunapenda kuimba ya kwamba atĩ nĩkĩ waheirwo wahonoka, ugaga ndũrĩ. Aingĩ moigaga matirĩ, nĩkĩ we rĩrĩa wetĩkirie. Atĩ aingĩ moigaga matirĩ, nĩkĩ we rĩrĩa wetĩkirie. Matirĩ, mauga, aingĩ maugaga matirĩ na iheo icio tondũ arenda kĩheo kĩa mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. The reason why many people say they don't have those gifts is because naangalia Mary, nasema I wish naweza imbisha kama Mary. I wish naweza piga gitaa kama John. I wish naweza hubiri kama pastor. So when I start projecting and looking upon the gifts of others na nikose kuona kenye Mungu amenipea, hapo ndipo naanza kusema sina. But the word is saying ya kwamba the gift of God which is in you. Already wĩna kĩo, Mwathani agocwo. You already have it. There's no way you are going to look for it. You already have the gift of God. Wengi wanafikiria ya kwamba vipawa za Mungu ni kuhubiri tu, kuponya, kuimba. But the gifts of God are so many. Kuna watu ambao serving others is a gift to them. Bwana asifiwe. Yeye hata anaweza pewa watu 50 aserve. Yaani ya kwamba ako tu hapo anatimiza mahitaji ya hao watu. They are good in it. Bwana asifiwe. Hata kwa watoto wako unaangalianga unaona this one is good in this, huyu ni mzuri kwa hii, huyu ukimwompea kazi ya kitchen kila kitu itaugua. Unaangalia huyu ukimpa kazi ya mashambani anaifanya vizuri, ukipea huyu kazi ya usafi katika kwa nyumba ataifanya vizuri. The same way, each one of us in the kingdom of God, we are gifted differently. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba sisi wote ni mwili wa Kristo. Kumaanisha kuna wao ambao ni miguu, kuna wao ambao ni mikono, kuna wao ambao wao ni vichwa katika mwili wa Kristo. Na siwezi sema ya kwamba Mungu hajanibariki kwa maana amenifanya nikuwe mikono katika huduma yake. Bwana asifiwe. Siwezi sema ya kwamba wale ambao ni miguu ati wao ndio wamepewa kile kizuri sana kuliko ambao wamefanya kuwa mikono. Bwana asifiwe. Maana ati wao ndio wanatembea. No. We are gifted equally. It is what matters is how much you put effort to revive that what God has put in you. Bwana asifiwe. So neno linasema ya kwamba tunasema hapo under the fire is God given and not man given. Tunasema ya kwamba the gift of God is in you always. Ya kwamba revival is not emotional excitement but a divine ignition. Bwana asifiwe. Tunaposema ya kwamba tuko katika msimu wa revival, because everywhere we are hearing the word revival, revival. Si ati ni ile siku utaketi usikie msisimuko useme hiyo ni revival. It is that ignition. Unasikia kwamba unataka tu maombi, unataka tu kwa Mungu, unataka kukaa katika hema za Bwana, unataka tu kusikia, unasikia tu unataka tu, unakona msukumo tu wa kukaa katika maombi na maombezi, ya kwamba a week haiendi bila kufanya maombi na maombezi. Bwana asifiwe. You just feel that there is that spiritual ignition inside you that is carrying you in the ways of the Lord, ama carrying you katika malango ya Bwana. Bwana asifiwe. So we are saying ya kwamba stop waiting for a new gift in this year.
Bwana Francis, usigoje Mungu akupe kipawa ingine sahi. This morning, in the morning when I said ya kwamba watu waimbe, nilifungua asubuhi, tulifungua na Psalms 100. Tukasema ya kwamba we are saying that serve God with gladness, enter his gate with singing. Nikawaambia ya kwamba siku ya leo imbia Bwana, hata kama uko na dancing style mpya leo tuonyeshe. I didn't know God is adding on us today with our brother. Sikuwa najua anakuja. Me, I didn't know he was coming. But we were in one spirit ya kwamba leo muimbie Bwana. Always do what God has given you. We korwo uri wa kigoco, tiga na worship. That is not you. Fan hiyo ambayo Mungu amekupa, iweke moto ya kwamba tukiwa mahali tunajua huko, because you are not doing what others are doing, you are doing what God has called you to do. Bwana asifiwe. Kama umeitwa katika biashara, ihurutire biashara ĩyo yaku. Mwathani agocwo. Mĩhurutire, tiga kũrora ya ng'ania tondũ nĩ ĩreka wega. Mwathani agocwo. Hurutire ĩyo yaku, hiyo yako ndio Mungu atakuja alete, utaihurutira mpaka ipate moto. Na moto ni nini kwa biashara? Ni yenyewe kuweza kupata kutoka from one branch to another. Bwana asifiwe. Ukute ya kwamba umetoka from this branch, you have another branch in Makueni, uko na branch ingine Machakos, because you are so intentional with your business in 2026, because you know from this biashara hapo ndipo nitaweza kufanya kazi ya Mungu. Hata nikikosa kuweza kufanya, I can be able to sponsor others to do the work of God. Bwana asifiwe. Then we say ya kwamba love for God fuels the flame of the fire that we have. Ya kwamba love ya Mungu. And that one we go to Matthew chapter 22, Matthew 22 verse 37. We go and see the greatest commandments, the two greatest commandments that God gave us. Matthew chapter 22 verse 37. Inasema aje? Inaanzanga verse 36. Tuanze hapo from 34. But when the Pharisees had heard that he had put the Sadducees to silence, they were gathered together. Then one of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him and saying, Master, which is the great commandment in the law? Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, with all thy mind. Bwana asifiwe. Ati wakamuuliza Master, ni which is the greatest, which is the greatest commandment in the law? Because by then they knew the 10 commandments that we have. So alikuwa anataka kuuliza Yesu ili aweze kusema ati it is do not kill, do not steal, love your God, and all those commandments. Ndio alikuwa anataka yani he was tempting Jesus so that he may see, aone ya kwamba atasema ni gani ambao ni kubwa ama ndio the greatest of all. But Jesus answered him by this, ya kwamba one is thou shalt love the Lord thy God with all thy heart. And when we go back to the 10 Commandments, when you look at all those 10 Commandments, and for sure they are kind of divided into two. Bwana asifiwe. Moja zingine zinasema mambo ya kupenda Mungu, na hizo zingine zinaongea mambo ya kupenda your neighbor, like do not steal, do not kill, having no other god, hiyo ni ya loving your God. Do not covet, hiyo ni mambo ya about your neighbors. Do not have your another idolatry. Do not commit adultery. Bwana asifiwe. They are all gathered into the two commandments that Yesu ambaye aliweza kuwapea hapo. Na tunasema ya kwamba the fire for revival is sustained by the love for God. Ni ũrĩa ũkwenda Ngai waku, that's how much you will be able to revive the fire that is in you.
It is the much that you love God. Sometimes huwa tuna obey Mungu machozi ikiwa hapa, because what God is telling you to do is totally different with what your mind and even your body want to do. Bwana asifiwe. We don't see even the greatest men and women of God that we have. Si ati ni wazuri kwa sababu ati wao wametengenezwa jinsi tofauti na wewe. But it is the love of God that they have that causes them ya kwamba hata kama mwili unataka kufanya dhambi ya aina gani, akikumbuka upendo wa Mungu anasema hapana. Bwana asifiwe. And we say ya kwamba when that love grows cold, the fire fades. When the love for God grows cold, hiyo moto ambayo tunasema tunaambiwa tuipepete inapotea. Na hapo ndipo tunakuta disobedient and holiness zote zikikuja, because hakuna moto ambao unakuchoma choma kufanya kitu ama kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Then we say ya kwamba love for others spreads the fire. That is now in verse 39 of Matthew. Inasema ya kwamba, and the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. Na akasema, on these two commandments hangs all the law and the prophets. Bwana asifiwe. Ya kwamba in hizo two commandments, the loving your father ama loving your God and loving your neighbor, hizo zimebeba all other commandments inside them. So a burning heart for God produces compassion for people. A burning heart for God produces compassion for people. And without that, then your spiritual fire is noise to the people. Ya kwamba a burning heart, moyo ambao unachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu ama kwa moto wa ufufio, inaleta compassion kwa watu. Unaweza kupenda watu jinsi walivyo. You don't judge people. You become a lover of people. And with this, I can give an example of one we are told yesterday by the pastor that ambaye alihubiri jana. Alituambia ya kwamba watu wengi eti tumeweka post katika nyumba zetu, tumesema ya kwamba a house that prays together stays together. Si ndivyo tunakuwa na hiyo signboard kujaribu kuambia wenye wanaingia huku kwa nyumba, sisi huwa tunaomba pamoja, ndio maana sisi tunakaa pamoja ama tuko kitu kimoja. Bwana asifiwe. Lakini alituambia jana ya kwamba it is not praying together that brings God. It is not praying together that brings God katika hiyo nyumba. But alituambia it is where love, where people wanapendana, hapo ndipo Mungu alipo. Bwana asifiwe. Ati haria andu mendaine hau niho Ngai akoragwo. Bwana asifiwe. Mwingine akasema ya kwamba ati hapo kwenye Mungu palipo na upendo, hata Roho Mtakatifu utampata, maana Roho Mtakatifu hata hapendi mahali kuna vita. Hello? Ya kwamba it is where there is love that God is with them. So when church loves authentically, ama kwa ukweli, revival becomes visible and contagious. Ati tukikaa hapa pamoja kama watu kitu moja, because one day we know we shall be big as a church. Tukue ya kwamba hakuna kakundi kakina Bwana Francis hapa, au wanajisemanga wao ndio walianza kanisa. Hapa tuko na kikundi ya wanasema ya kwamba sisi ndio youth wenye walikuwa wa kwanza. Hao nao wanasema ya kwamba sisi ndio tulikuwa wahubiri wa kwanza katika hiyo huduma. No. It is when the love will be shown ya kwamba kuna mama ataingia muone ya kwamba huyu mama venye alivyo hata hahitaji kufika kwa pasta kuomba unga. Mimi mwenyewe nitamuapproach, nimuulize mama naweza kusaidia aje? How can I help you? Akwambia hata sijalala, sijakula, umwambie shika hii, enda ukapee watoto. That is the love that I'm saying as a church.
Ya kwamba I can approach you, nikwambie, "Sister Frani, help in prayer because this is what is going on in my life." You show me love by praying for me, not spreading what I have told you. Bwana asifiwe. You show the love for me by praying for me, not spreading rumors in the name of prayer, ati ni sharing my what I have said, ati usaidiwe. Ningeambia huyo mwingine kama alikuwa nataka, nilikuwa nataka nisaidie, but I approached you. Bwana asifiwe. So this love katika kanisa hiyo inaleta yani revival ile ya ukweli na inakuwa visible katikati ya watu. Then tunasema ya kwamba revival is sustained through love and action. Ya kwamba hii ufufio tunasema ama hii revival tunasema itakuwa sustained. Wacha hii revival tunaingia ndani yake isiwe kama hii tunasema ati kulikuwa na revival 1960 ama kulikuwa na revival in the early 90s. Let this revival be carried forth, ya kwamba hata katika uzee wako utasema twajanirie na hii mudo ama this personal life when I was young. Haukuupepeta kwa mwaka moja, miaka mbili, then the next year it is over. Bwana asifiwe. So I am praying and I'm asking you that as we enter this year of revival, that God may help you to find what he has put in you, uweze kuipepeta until it grows in you. Bwana asifiwe.